Kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bado sijasikia. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii sio sauti ya wanafunzi. Mara ya mwisho na mara ya tatu tena, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kidogo mmesogea, jipigeni makofi kwa hilo. Kwa majina naitwa Lulu Lauren Mwalimu, ni mkurugenzi wa shule za Lauren Daycare Nursery Schools. Kipekee napenda niwashukuru Mutual Generation International Tanzania kwa training hii. Mimi siwezi kuita event, naita training. Na kwa mimi I see a lot of potentials hapa na naona a lot of possibilities endapo pale mtakapofanya maamuzi sahihi ya maisha yenu. Maamuzi sahihi kwanza unaanza wewe mwenyewe, si mimi, si baba, wala si rafiki, wala si jirani, wala si BFF, wala si nani yoyote yule. Nitaongelea vitu viwili, nimeombwa niongee kuhusu uongozi na kujitolea na Mr. Elisha. Kiufupi ama in summary, Mungu alivyotuumba ametuumba wote, mkubwa kwa mdogo, mweusi kwa mweupe, mfupi kwa mrefu, mwembamba kwa mnene, wote ni viongozi. Tunaanzia kuanzia ngazi ya binafsi, ngazi ya familia, ngazi ya jamii na ngazi mbalimbali zinazotuzunguka hata maofisini na kuendelea. Ila changamoto kubwa tunakuja kukutana nayo hapo kati, hasa hasa vijana, ni aina ya marafiki ambao unakuwa unachagua kuwa nao katika maisha yako, na ndicho mawili, aidha uchague mojawapo likuinue usonge mbele, ama likuondoe kabisa katika uso wa dunia. Simaanishi kufa, hapana. Unaua kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Sasa nitaomba niwache na homework kadha wa kadha. Tarehe ya leo andika, unataka kujiona nani baada ya miaka 5 kutoka sasa? Who do you want to be 5 years from now? Do you want to be the same girl, the same boy? Ama do you see yourself further? Unajiona uko mbali ama unajiona hapo hapo? Hiyo homework ya kwanza. Na homework ya pili, unafanya nini muda wako wa ziada? How do you spend your free time? Unasoma vitabu ama unaangalia huba? Mnaita huba eh? Jua kali, mpali, kitimtimu, nazisikiaga hizo. Ule Mungu katika uumbaji wake kamuumba kila mtu na chake, na ndio maana hata hivi vidole vyote ni vya kwangu, lakini kila kidole hapa kina kazi yake na haviingiliani, ila vinasaidiana. Na ndivyo ilivyo katika uongozi. Kila kiongozi Mungu kampa nafasi yake na hawaingiliani, ila wanashirikiana kutoka ngazi ya binafsi, ngazi ya familia, ngazi ya jamii hadi ngazi ya kitaifa na kimataifa. Uimara wa uongozi wako inategemeana na wewe unataka kuwa nani, na uimara wa uongozi wako inategemeana na watu waliokuzunguka na kile unachokifanya, na unataka kuwa kiongozi wa aina gani, because everybody can be a leader. Everybody, hata sisimizi. Mimi napendaga sana, by the way, huu niweke mfano. Mimi napendaga sana kujifunza kutoka kwenye vitu vidogo vidogo. Hebu leo mtu ukipata nafasi, jaribu kuangalia sisimizi. Ni wadogo sana, si ndivyo? Lakini wana vitu vitatu. Cha kwanza wana utii. Cha tatu wana utaratibu. Cha nne, they follow their leader. Utakuta kuna sisimizi wa kwanza, Alafu anakuja hawa wengine tena, wanaweza wakatembea wote kwenye straight lines. Nani alishawahi kuona hicho kitu? Bado you guys are not good observant, kumbe ni wachache sana. Kwa hiyo unaweza ukichukua muda kujifunza kwa vitu vidogo vidogo kama vile wengine watakuona mpuuzi, mpumbavu, lakini ni vitu ambavyo ukiviapply kwenye maisha yako vinakutofautisha na vinakupeleka mbali. Binadamu sisi wote tumeumbwa kwa kutegemeana, mkubwa kwa kumtegemea mdogo, mdogo kwa kumtegemea mkubwa, kwa sababu kila mtu Mungu kampa kile kilicho chake. Swali, kile chake anakitambua? Do you know yourself? Do you know the value that you carry? Naomba niulize kutoka kwa wanafunzi wa UD. UD mpo? Tumaini? Okay, sawa. Kwa hiyo hiyo ni small aspect nitawaacha nayo leo. Mimi sitaongea sana, ila ni mwongeaji mzuri nikiamuaga. Na pale unapokuwa kiongozi, make sure you portray a positive image kwa wakubwa na kwa wadogo, na especially kumbuka watu wako pale kujifunza kwako. Na kitu kingine ninachokipenda sana especially kwetu sisi wa Tanzania, wazuri sana kwenye kujifunza kwenye mabaya, sio kwenye mazuri, si ndivyo? Utafanya mema 2000, karibu moja tu utaona show yake. Sasa kwa nini tuangalie yale mabaya siku zote? Wengi wanaumia kwa sababu mengi yale mabaya yanaumiza, lakini if you kirudi hatua moja nyuma ukalitathmini kwa undani zaidi, lile baya halikuja kwa ubaya, limekuja kukusharpen. It's a wake up call. Unaweza labda kwa bahati mbaya tu uko kwenye jukwaa ukaongea ukateleza tu neno hata moja. Uzuri sasa hivi tuna vyombo vya habari vingi vya binafsi, ndio usiseme lile moja ndo likakupa trend balaa kuliko hata yale yote uliyoyasema. Sasa unaweza ukasononeka, lakini ione pia kama ni fursa. Kupitia hichi kibaya nilichokifanya, kuna kitu kikubwa nyuma yake ambacho natakiwa nikiweke sawa. Kwa hiyo I urge you guys, tujitathmini, na kama nilivyosema nawapeni hizo homework. Jitathmini kwa miaka 5 kutoka sasa, unataka kuwa nani na wapi na kwa nini? Mungu anapokupa kitu hakupi kwa ajili yako, anakupa kwa ajili ya watu wengine, either unawajua ama hauwajui. Na ndio maana akakuamini, akakuamini ukazaliwa, ukakua, uko mpaka hapo ulipo. Do not take it lightly. Inaweza ikawa inaongelewa kwa in a very soft way, but it's very crucial ukiapply kwenye reality of your life. Zamani tulikuwa tunaambiwa vijana ndio taifa la kesho, si ndio? Hiyo kesho imefika? Hapana, vijana ni taifa la sasa. Hamnaga kijana taifa la kesho. Wazungu wanatuambia uzee ni kuanzia miaka mingapi? Nani anajua kwamba uzee ni kuanzia miaka mingapi? 60, right? Lakini unaweza ukakutana na mtu ana miaka 60 na mtu ana miaka 40. Yule wa miaka 60 bado yuko very physical fit na anafanya kazi vizuri na ni msimamizi mzuri. Kamtafute kijana wa miaka 40 au miaka 30 katika majukumu ya kazi. Naomba nirekebishe kama nitakuwa nimekosea. I stand to be corrected. Nini hapo kunakuwa kuna utofauti? Maandalizi ambayo yanatoka kutoka kwenye maadili. Tunarudi kule kule ngazi ya familia. Kuna kaka trend hapa katikati tunako kamepita mpaka digital, ka smart world, si ndio?
Kidogo Instagram, Twitter, kitu kidogo Facebook, WhatsApp. Kama alivyotoka wajina wangu Lulu hapo. Let us use hizi media sources kwa vitu productive kwenye maisha yetu. Sawa, kuna ile mtu umepata mimba 2 weeks, una post 2 weeks pregnant baby, new mama in town. Si ndivyo? Okay, so what? You are 2 weeks pregnant. How does it help me? Sijui unanielewa? How does it help you? Sana sana ndivyo unaanza kuwapa watu samaki za kukukosoa, kukuharibu na kukuharibia mbele na zaidi na zaidi, si ndivyo? Mwingine huyu tulikuwa tunasoma naye Bachelor of Law, ana mimba, ndio kwanza yuko mwaka wa pili, mamake anajua. Nana na namba ya mamake, alafu nasikia babake mwanajeshi mkali. You see, eh? Kwa kuna vitu tunaweza tukaviona ni vya muhimu ama vizuri, lakini ni vitu ambavyo vinatu lead into distractions. Sasa umeposti kitu kama kile, let's say tumeenda party, si vijana mnaendaga beach, mnakuwaga na trips, mmeenda wapi huko naita Bongoyo, si ndio eh? Au mmeenda Mbudia, mmevaa swimsuit zenu wenyewe mmepost big booty on fleek. Okay. Leo kesho wewe ni somebody's wife. Would you have the courage to confess it to your husband? Ama leo kesho wewe ni mkurugenzi kampuni fulani ama taasisi fulani, ama umepata zali ukapata nafasi ya uheshimiwa serikalini. Alafu kama nilivyosema, our history will always judge us. Always, trust me. Always. And it's there to hunt us. So make sure una reserve positive history for your future during your present. Nimeongea Kiingereza kigumu hapo eh? Our present situation one day will become our past, our history, si ndio eh? Sasa we are now, kama hapa tuko hapa sasa hivi, this is present, right? 2 hours ama 4 hours from now it's a history, si ndio? Tumeitumiaje ile nafasi ya sasa kwa baadaye, ama sasa kwa jana, ama sasa kwa kesho? Tumia muda wako vizuri, tumia muda wako sahihi. Jenga na thamini utu wako, kwa sababu hutopata utu mwingine zaidi ya huo. And that's you. Eh? Unataka kuwa kiongozi. Swali, kiongozi wa aina gani? Kiongozi wa nani? Kwa sababu unapokuwa kiongozi, wewe ndio unaangaliwa, si ndio? Watu wote huko wanaweza wakafanya blunder timu yako, lakini anayekuja kutumbuliwa ni wewe, sio wa chini, si ndio? Sasa make sure, ndo tunarudi kwenye ile marafiki, they can be your friends, lakini ukija kazini, those your workmates, that's your team. Mi napendaga kuna neno moja naitaga winning team. Me, I believe in possibilities. Nyinyi mna believe in negativities. Make sure you have that optimistic mindset that I can do it. Whether big or small, tiny or thicker, you can do it. Lakini tuwe tunapenda kuwa passionate, wavumilivu, right eh? Ama subira, si ndio? Kuna mtu tukimwangalia mfano kama Mheshimiwa Rais sasa hivi Mama Samia, kila mtu sasa hivi yuko mdomoni mwake, si ndio? Lakini unajua the struggle behind the scene mpaka kufika pale. Hakuamka tu akawa rais, alikuwa mfano kwa wanaomzunguka, alikuwa mfano kwa timu yake, na saa nyingine licha tu kuwa mfano, pengine alikuwa hata mtumwa kwa watu wake. That's the spirit number one of leadership. Are you ready to sacrifice yourself for others? Uko tayari?
Especially kwenye dunia sasa ambayo tumejaa na ubinafsi. I want me, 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 me. Nataka mimi, me and my kid, me and my babies, me and my husband. Share the little you have. Kwa sababu tunaweza tukawa na mkate mkubwa, si ndio eh? Tunaweza wote tukagawana hapa kwa kipisi, lakini wote tumeshiriki. That moment of kushiriki, one day it's a triumphant history kwamba yes, kuna siku tulikaa mahala tukashare kimkate kidogo, hatukushiba lakini tulifurahi. That's the moment. Inakujenga pia. Wakati inakujenga, usipoteze utu wako. Unaweza ukawa kiongozi lakini huna maadili. Unaweza ukawa kiongozi lakini hujui jinsi ya kutatua changamoto zinavyokuja. Unaweza ukawa kiongozi lakini ukiletewa umbea na huyu umbea na huyu unaripuka tu. Tuko hivyo wengine. Unaweza ukawa kiongozi hujui nini kifanyike wapi. Kuna ile kiongozi ya kubebana, si ndio eh? My mom is somebody, my dad is somebody. I put my daughter there. Huna ethics, huna qualities, you are not groomed. Mwisho wa siku unakuja kufanya vituko, unakuja kufanya vitu vya ajabu, vitu vya aibu. Mtu namba moja unayemwaibisha sio wewe, ni yule aliyokupeleka pale, yule aliyokurecommend pale, kama please I have so and so and so, tafadhali naomba mweke hapo. Vijana wengi tunapokuwa mashuleni, vyuoni, tunakuwa tuna ndoto kubwa, nitoke hapa, babangu yuko sehemu fulani, mjomba wangu, shangazi, nitapata connection, mimi na uhakika wa kazi bwana. Sawa, utapata kazi ama unaweza usipate kazi, lakini kile kipindi ambacho hujapata kazi unakitumia vipi? Hicho ndicho kinacho determine your destiny. It's like kama mlivyokaa hapa, this is what is determining your destiny. I cannot choose a destiny for you. It's only God. But tunaweza kurahisisha njia zetu za kufikia hatima zetu, namba moja, kupitia mienendo yetu ambayo ni tabia. Swali, una tabia zipi? Ama una tabia gani? Are you integrity? Kile ambacho unakifanya in public, is it the same unachokifanya during privacy hours? Kwa sababu that is the value, that's the virtue to value. Je, ukijianalyze wewe mwenyewe unajiona unatoboa? Kutoboa kupo na kuna njia nyingi za kutoboa, lakini hizo njia za kutoboa, do they give you peace? Do they give you confidence? Naomba niishie na nyinyi kisa kimoja. Nakumbuka niliwahi kuajiriwaga kwenye shirika fulani kubwa sana. Pale kwa tuna timu kubwa, sasa nikawa nimewekwa kama kiraka. I don't grow, I don't go down on the same level. Sasa nikajiuliza, hawa wanaokuja na watrain wanaenda, mi baki ndo niko pale pale. Phase ya kwanza, bunch ya kwanza watu watano, phase ya pili watu watano. Nikaenda kumfuata director wangu, sababu tulikuwa tuna report kwa supervisor, manager, director. Nikavuka huku chini kote mpaka juu. Nikahoji, kwa nini mimi? Akaniambia okay, mi sijui, ila I've heard positive things about you, lakini you know protocol za kazini lazima nirudi chini. Maanake yeye atarudi kwa nani? Atarudi kwa meneja wangu, si ndio? Na meneja wangu atarudi kwa nani? Atarudi kwa supervisor wangu, si ndio? Supervisor wangu ndo mtu namba moja kutoa first report. Sasa ikiwa positive, I'm in a good phase. Ikiwa negative, niko vibaya. Sasa turudi hapa kwenu, wale watu ambao mnaripoti kwao, Nao vipi? Unaona eh? Sasa baadaye ikaenda, mi binadamu pia, unajua saa ingine kuna kamoyo kanachoka eh? Nikaona sikui saa, mshahara mzuri, maisha yanaenda, but I love to grow and I urge you, love to grow, kwa sababu with or without money, as long as you grow, kwa sababu ukigrow it's for your own personal benefit. It's the matter of when, where you'll be allocated somewhere and very positive kuliko kule kwa mwanzo, na usiache kujifunza. Basi ikaenda, nikarudi kwa bosi wangu yule, sasa ndo my immediately boss, supervisor. Nikaambiwa nimeenda kumuona fulani, akanambia hawezi kunirecommend mpaka nipite kwako. Akaniangalia, akaniambia unatakaje? Nikamwambia mimi I need a permanent post ya kukua juu, kwa sababu I've been so long kwenye hii post yangu, au kama wanaokuja na wagumu wanaenda, am I not enough? Hakuniambia. Afu ubaya sana sisi wanawake, Mungu atusaidie jamani, tusiachane kuombeana makazini. Tuna karoho haka eh? Kana kwa kana waka. Kumbe bosi wangu alikuwa hataki nitoke pale, nilikuwa nafanya kazi zake zote. Unanielewa eh? Halafu tena alikuwa anahofia huyu akiruka hapa mimi nashuka chini, yeye anapanda. Sijui unanielewa eh? Usimbane mtu mahala kwa sababu unahofia one day you be submissive to that person. No, don't worry. Unaweza ukambless Elia position, ukaambia okay, njoo uvae viatu vyangu hapa, willingly from your heart. Ukashangaa Mungu anakusurprise in a very mysterious way. Unaambiwa tu uko allocated in this international position lelelelele. Wakati wewe sasa umewaza kijiji, kumbe mtu anakuwazia mkoa mzima kukupa. Si unanielewa? That's God works in that way. Ile ilinifunza sana mpaka kesho, na huwa siachi kuwafundisha watu kuhusu hicho kitu. Najua mtu utaka kujua mwisho wa siku iliishaje. Mwisho wa siku niliquit kwa sababu niliona sikui, na nilimwacha bosi. Bosi tukote mtaani na tukikutana tunasalimiana na ananiambia unaweza ukanitoa lunch hapo kidogo. Kwa nini? Mungu alimpa ile nafasi awe baraka kwa wengine, lakini akaibana out of selfishness, greedy. Unaona eh? Sasa sehemu yoyote ukishaingiza greed, hata kwenye pesa, hata kwenye ngazi ya familia, my friend, utoboe. Trust me. Utatoboa kwa pale pale, yani utatoboa hapa mpaka hapa, lakini ufiki kule. Chunguza wengi ambao walikuwa na nafasi kubwa, walikuwa wako kwenye nafasi, wako wapi sasa hivi? Yale mahusiano yako na watu, your immediate people who report to you and who do you report to, na hata wale wakubwa. Ukishajua hiyo nafasi yako, umejimaster. Sisemi nimekamilika, hapana. Yamkini niko very weak ama yamkini niko very wicked, lakini every day najievaluate and I'm working on myself to become the better version of me. And this is what I will also ask of you. Usijibweteke hapo ulipo na usiridhike. Channel your people. You can have plenty friends, plenty, but you can choose who to be your friend. You can have plenty associates, lakini je, huyu naongea naye lugha moja, si ndio eh? Do we speak the same language? Do we understand each other? Na huyu mtu ukiona unaongea Kiswahili, mwenzio huko anaongea Kinyakyusa, mwache, mtafute Mswahili mwenzio. Unaongea Kimakonde huku huyu mwenzio yuko busy na kuongesha Kichaga, mtagombana tu, mwisho wa siku hamtofika safari moja. And this is what happened kwenye marafiki, especially at your levels. Kitu kidogo besti na ubuyu, La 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 la. Kumbe mwenzio anakuadmire wewe pasipo wewe kujijua. Na most of the time inakuwaga hivyo. Unaenda kumpelekea bombshell yako pale mwenyewe unaona unashare naye good news. Kumbe ndo unampa idea ya kukumaliza. Nimeambiwa kuna lecture moja akanifuata akaniambia ananiamini, kama nikiendelea vizuri na hii level yangu ya class rep, naweza nikakaa position nzuri hata kwenye bunge au baraza hapa la chuoni la wanafunzi, akanipendekeza kuweko pale. Na sometimes not all good news are good news, eh? Sometimes our good news can turn to be bad news to ourselves too. I also make the same mistake sometimes. Sasa haimaanishi kama I did the mistake that you should do the same. No. Sawa penzi. Value yourself, value your time, value the people God has blessed you in your cycle, whether big cycle or tiny cycle. Analyze yourself, picture yourself. Nataka kuwa nani in some years to come. Nimewapa target ya 5 years, si ndio? Ehe. Nimewapa target ya 5 years. And that was the first target nilipewaga na director wangu siku anatufanyia orientation. Akatuambia, where do you guys see yourself in 5 years from now? Wengine wakanyanyua mikono. Oh, najiona nikiwa kama team leader, la, la, la. Wengine, mimi sikunyosha mkono. Akaniuliza, Lulu, where do you see yourself in 5 years from now? Nikamwambia, I see myself 5 years from now on your seat where you're sitting right now. Very challenging, eh? And very crazy, right? Kwa sababu nilijiamini. It was a good news. At the same time, it was a very bad news to myself. Kwa maana nikaweka nini pale? Nikajikuta nimetengeneza uadui pasipo mimi kujijua. Aka kamekuja 5 years, okay. Kuna watu wamekaa pale miaka 6 wanasompa tu chini. Aka ka cockroach ni kanani? Lakini watu huwa hatujui. Tunaweza tukatumia nguvu nyingi, gharama nyingi, muda mwingi katika kumharibia mtu ama katika kumficha mtu asifike kwenye hatima yake. It is possible, very possible, and especially in African countries, in East African countries, in my favorite sweet country, Tanzania, we are very expert kwenye hiyo eneo. Lakini the question is, unaweza ukashindana na Mungu? You cannot. Eh? Wanasemaga what God has ordained, no one can take it away, si ndio? Eh? Ndivyo ilivyo. Sasa pale lazima utapitia challenges, misuguano mingi sana ya kukukatisha tamaa, ya kukutoa kwenye mstari, ya kukuvuruga. Lakini no matter what may comes on your way, rule number 1, never lose your focus. Never lose your focus. Ambao ndio ile focus yako unarudi huko nyuma 5 years from now. Yaani hiyo kichwani mwako hiyo 5 years from now. Unaona? Sasa pale ambako you don't lose your focus and you're in midst of issues ama challenges ama matatizo, challenges may come in very plenty faces, in very different shapes. Lakini no one will encourage you unless you do it yourself. Kwa sababu ni wewe uliovaa hivyo viatu ndio unavijua vina uchungu kiasi gani, si ndio? Eh? Binafsi nilisoma shule za Kayumba, namshukuru Mungu kwa hilo sana. Na nikiwaambiaga tu nimesoma Kayumba wanabisha hadi kesho. Soma Saki na Kayumba wapi na wapi? Nimesoma Kayumba. And I'm very proud of that. Unajua kwa nini? It made me who I am today. Don't be ashamed of your past. Ndio maana previously nilisema leave your present situation ambayo it won't judge you in the future over your past, si ndio? Eh? Make sure popote unapoenda ama popote Mungu anapokubariki kupita, you leave a mark. Wenzetu wazungu wanasema legacy, si ndio? Tunaweza tukachukulia mifano, kuna viongozi kadha wa kadha Mungu kawachukua. Tunaweza tukasema labda kwa haraka haraka kama Mzee Nelson Mandela, si amefariki lakini anaishi, si ndio eh? We see how South Africa it is now. Lakini ukitaka kujua sasa the hustle behind it, my dear, utataka kuweka kidole. Lakini ali embrace that present situation. It was very tough, very traumatizing. Lakini he believed there is a light at the end of the tunnel. The liberation will come one day. Kwa hiyo penda kuchukua mifano kama hao, hata yani penda kuwa mbegu njema, sio mbegu tu ili mradi. Kuna wicked mbegu pia zipo, wicked seeds, na hizo ni nyingi, but as long as you get right people to sharpen you, like Mr. Elia and the team kwenye hizi training, you get right people to mentor you, to carry you through. Na wewe mwenyewe still you are persisting on working on yourself kila siku uwe bora kuliko jana, si ndio? Leo nimekuja nimevaa kiatu kimetoboka, nitapambana kesho nitaweka uzi, si ndio? Every day unajifanyia evaluation to be the better version of you. You follow. Sometimes sikatai kushare na watu ideas. It is very good. I love sharing ideas, trust me. I love it. And hata ukinishtua usingizini pa na la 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 la, nakwambia okay, nipe muda. Kama niko vizuri hapo nakujibu hapo hapo. Kama siko vizuri nikwambia nipe muda. Lakini you should ask yourself, is this the right person to share my ideas with? Is it the right time? Right? Hapo ndipo tunakochezaga sana. Wanasema nini ule mchezo wa zamani makida makida eh? Nadhani mtakuwa mnakumbuka. Unaona? Unakuwa you just move hapo hapo. Choose your friends wisely. Work on yourself better. Encourage yourself. Fight for your dreams and challenge yourself. Where do you want to be in 5 years from now? Do I want to be on the same seat or do I want to go further? Kwenda mbali, kuna huyu mama, nani anazifahamu hizi page za HC? Wengi wanaitaga HQ. You know, the majority of ladies nazijua, si ndio eh? I love that woman so much. Tulikutanaga naye kwenye panel moja, kumbe ni yule napishanaga naye kila oh time eh? Thank you. Okay. Enjoy the process. Don't lose your focus. Na kwingine, siku hizi it's true maisha ni magumu, lakini pale ambako nilipokuwa nikisema make sure you improve yourself better kwenye kuongeza ujuzi, maarifa, elimu. Ukipata nafasi mahala hata ukaambiwa hapa panahitajika watu aina fulani kwa ajili ya volunteering, please go. Haumfanyii yule mtu, unajifanyia wewe. It may be tough, it may be hard. Pale utapata watu wapya, mazingira mapya, na utapata skills mpya, zile mbili tatu zokuwa nazo unaongeza na 5, 6, 7, 8, 9, 10. You are good to go. Sawa? Nimeongea sana jamani. Naomba niwashukuru.